Do you deserve? What do I deserve? Ya kwamba hata mtu atanyeta na kusema kwamba hata hakuna haja ya kumwomba huyo Mungu tena, kwa sababu hata ninapoomba hanipi. You know, the behavior of the second son, that is what we do like this son. Kwa sababu niliomba kazi Mungu hakunipa, mimi sitaenda kanisa. Hata hii kazi aliyonipa ni duni, sitatoa zaka. Mimi sitafanya hivi kwa sababu Mungu hasikii. Lakini tuambiwa kwamba huyu baba alikuwa ni mtu tofauti sana, kwa sababu mtoto kuitisha haki yake kama njia ya urithi ambao unamwangukia, hiyo ilikuwa ni kama kumwombea baba yake laana, ni kama kumwambia kwamba you better fall dead so that I can possess my inheritance from you. I can take my inheritance from you. But remember, my dear brothers and sisters, who deserves the inheritance? Who? Si kila mtu ana mikono miwili, tuna miguu, tunajifanyia kazi. Huyo baba alifanya kazi akapata hicho alicho nacho, lakini sisi kama watoto mara nyingi tunatazama hicho kana kwamba ni haki yetu tuweze kupatiwa. Ni kupenda kwa mzazi. Mwenyezi Mungu ametupa talanta mbalimbali, ametupa vipaji mbalimbali, vipaji ambavyo tunapaswa kuvitumia katika kujenga taifa lake Mungu Mwenyezi duniani humu, kuambatana na wasia na mapenzi yake. Huyo baba licha ya kujua mawazo ya mwanawe, alimpa ule urithi kama alivyodai. Pengine alijua msemo wa Kiswahili unaosema kwamba mtoto akililia wembe mpe, na basi akapatiwa wembe wake autumie vile ambavyo atataka. Na tuelezwa kwamba baada ya siku si nyingi, mdogo huyo akakusanya vyote, akaenda mbali ugenini alikotapanya mali yake kwa kuishi maisha ya uasherati. Mbali ugenini. You know, the Greek word or the Greek words that are used are very smart. Kora makra. Kora makra. Kora makra. Makra ni kusema, remember what we call the microcosm. Microcosm. Macrocosm. So makra is big. Kora means what? The great emptiness. And when you talk about the great emptiness, so huyu ni mtoto ambaye alienda mahala ambapo pana utupu mkubwa, na hapo ndipo anapoenda kuweza kutapanya chochote ambacho aliweza kupatiwa na mzazi wake. That whenever we reject divine grace that is freely given to us so that we can give it out, the moment we try to possess the divine grace as if it belongs to us, we lose even God. Tunampoteza Mungu tunapodhani ya kwamba neema ni yetu. Neema si ya Mungu. Lakini tunakumbushwa ya kwamba neema ni ya Mungu. We don't deserve it, but God shares his graces with us. Na anapotushirikisha katika neema zake, hivyo kile ambacho tunafanya kwa sababu tumejaliwa neema, ni lazima tumkumbuke huyo aliye mgawaji wa hizi neema. Divine graces are not ours. God is good.
All the time.
So we go to the Kora Makra. Kora Makra, we go to the emptiness.
And the moment we go to the emptiness, then it means we lack the graces. And the field is open for any sort of sins and evil that we can do as human beings. Kwa hivyo tunapoteza. Na tunapopoteza, ndugu zangu wapendwa, tunakuwa kama huyu mtu, huyu mwana ambaye aliweza kutapanya chochote kile ambacho aliweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. So when we go to the open space, you will meet all sorts of evil. Yet we are supposed to confine ourselves within the divine graces that are given to us so that we can respond to the call of God. Kwa hivyo tutasema kwamba nani amejipotosha? Ni yeye. God respects the freedom of each one of us. Kama wewe ama mimi tumesikia kwamba hatuna haja ya kuja kanisani, Mwenyezi Mungu hawezi kukulazimisha eti akutoe kwa nyumba lazima uende kanisa. La, hayo ndiyo mapenzi yako, hayo ndiyo ulioamua. Na tunapoamua kwamba sio lazima niende kanisani, basi ni kuonyesha kwamba tumechagua kora makra. So we go to the open space where there is total emptiness and we squander everything that God has given us. Ndio tuliambiwa kama tusipo zaa matunda, basi huo mti ni kukatwa unakatwa. Hata sisi Mwenyezi Mungu hatatuvumilia milele. Na ndio twasema huyu mtoto ambaye ama huyu kijana wa pili ambaye aliondoka na kwenda kutapanya chochote alichokuwa nacho, alijipata katika njia panda wakati ambapo kila kitu kimemalizika, aliwapoteza hata marafiki zake. Those who squandered with him the possessions that possessed him, they left him. Na ndipo alienda kutafuta kazi. Alikuwa Myahudi, na Wayahudi hawangeweza kuajiriwa katika kazi ya kulisha nguruwe. So you can imagine he went to the lowest ebb of taking or tending the swines. Na alipokuwa amefika kiwango hicho, hata alitamani, kwa sababu hakuna mtu ambaye angempa kitu. You know, you only become resourceful when you have something. That is the time we get friends. But as long as there is nothing we can get from you, then we shun from you. And no one even wants to take your calls. Ni kama vile ambavyo wanapokuja kwetu kuomba kura. Sasa hizo hata ukampigia kwa sababu anatafuta, atachukua ya kila mtu, kusalimia kila mtu. Hata tuliambiwa wengine walikuja na Biblia, mtu akakujia na Biblia, unawezaje fikiria kwamba huyu si wa Mungu? Lakini hata shetani alikuja na Biblia. Katika majaribio, jaribio la pili, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresima, shetani hata alisema kwamba imeandikwa. Alipokuwa anasema imeandikwa, alisema na Biblia yake, alitoa kwenye Biblia. Na kweli tunaposoma Zaburi 91 kuanzia 11 hadi 13, ni yale ambayo shetani aliyasema ya kwamba jiachilie, jiangushe. Mwenyezi Mungu Baba hatakubali ujikwae hata kidole chako, atatuma malaika ili waweze kukupokea. And the devil was right because he quoted right. So not everybody who comes with the Bible is a messenger of God. Even the devil can pretend to be a messenger. Na ndio leo Mungu ni mwema.
Kila wakati.
You know, tunaambiwa kwamba